Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salli allahumma ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata nafasi ya kuendelea na tafsiru al-Qur'an al-Karim. Tumomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu wa kufahamu kitabu chake kitukufu, na vile vile atuafikie kukifanyia kazi kitabu chake kitukufu, na atuafikie kufahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzifanyia kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaishi na aya ya 188 katika Suratul Baqara. Aya 188, yaqulu Allahu tabaraka wa taala: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al-hukami lita'kulu fariqan min amwali an-nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Wala ta'kulu, na wala musile, amwalakum bainakum, kuchukua ama kula mali zenu, baadhi wakachukua mali ya baadhi. Wala taakulu, wala musile, amwalakum, mali zenu, bainakum, kati yenu, bilbatili, kwa njia ya batil. Watudlu, na wala musipeleke hiyo mali, watudlu biha, wala musipeleke hiyo mali, ila alhukami, kwa mahakimu, litaakulu, ili mupate kuila hiyo mali, fariqan, sehemu, min amwali nasi, musipeleke na wala musipeleke hiyo mali kwa mahakimu ili mupate kula sehemu kutokana na hiyo mali ya watu, bil ithmi, kwa njia ambayo ni ya makosa, wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua. Aya hii ni aya yenye makatazo na ni miongoni mwa ayatul ahkam, aya zimebeba hukumu. Wala taakulu, la hii ni la nahia. La nahia manake yatlubu alkaf an fi'li ma, inaamrisha ukomeke na jambo fulani. Kija la taf'al, manake komeka na kufanya hilo jambo. La ya kukataza kufanya jambo fulani lilokusudiwa muayyan. Talabul kaf an fi'li ma, imetaka ukomeke na jambo fulani. Sasa aya hii hapa, la hii imekuja kukataza kula ukomeke na kula mali ya batil, mali ya haramu. Na la nahia iko sana katika Qur'an. Kila ahkamu iliyokuja kuharamisha sigha inaweza kuwa ni la nahia. La taqrabu zina wala taqrabu zina, la hii ni ya nahia ya kukataza na usikaribie. Wala taakulu amwala al-yatama, la taakulu riba adhafa, ya ayuha alladhina amanu la taakulu riba. Kila mahali ambapo kuna la, basi jua hilo tendo limeharamishwa, ni haramu. Na ya aslu ya la nahia ni kwamba ni haramu, hiyo ndo asli yake. Ukiambia la taakulu riba, maana yake haifai, ni haramu. La nahia yadullu ala tahrim, kwamba hilo jambo ni haramu. La taakulu amwala al-yatama ni kwamba ni haramu. Naam. La tarfa'u aswatakum, kwamba ni haramu. Sasa asli ya la nahia ni kwamba lile jambo lilokatazwa ni haramu, na inawezekana jambo likawa ni haramu kwa sigha nyingine isiyokuwa ya la nahia, ikiwa yataratabu alayhi alwa'id waladhab. Saa nyingine lile jambo ukilifanya umeambiwa utapata onyo kali ama utaadhibiwa, basi lile jambo pia ni haramu. Yani mathalan, waman la yujib da'i Allahi falaysa bimu'jizi, na yeyote ambaye hataitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Basi ajue hamshindi Mwenyezi Mungu. Falaisa bimu'jizin fil ardi walaysa lahu min dunihi awliya, wala hana asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ataweza kumnusuru. Kwa hivyo ikafahamika kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu ni lazima, kuitikia mwito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul. Kwa hivyo la taakulu, la hii imeharamisha, haifai kula, na imekuja katika aya, imekuja katika hadithi. La tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru, zote imekuja la la la. La tahasadu, msioneane uhasidi. Kama una mwenzako amepewa neema ukatamani ile neema aikosi, muondokee hata kama wewe huipati. La tahasadu wala tabaghadu, wala msitiane bughdha, ukachukia mwenzako. La, hiyo imekataza, la nahia. Wala tanajashu, wala msifanyane tanajush. Tanajush ni kujifanya unataka kununua bidhaa wala hutaki, unataka tu ipande bei. Maana tamata hakuna Malindi nzima, na iliyoko ni hii, mimi nitainunua kwa 500, wala hutaki. Unajua huyu mtu leo ana harusi na lazima aipate ile tamata, na yauzwa 300, lakini wasema mimi nitanunua kwa 500. Basi yule mtu vile dharura inunua, atasema basi niuzie mimi hata kama kwa 600. Sasa wewe umefanya tanajush, umesukuma ile bei kanini ikapanda. Sasa Uislamu umekuja kukataza mambo ambayo yana madhara, ikatumika la nahia, la tanajashu wala tadabaru, wala msikosane Waislamu, ikawa kila mtu akimwona mwenzake umkimbia. Naam, yani watu wamekosana, wakionana kila mtu anafanya kama mwenzake hamuoni ili asimsalimie. Hiyo haifai, imetumika la nahia, la tadabaru. La taakulu, musile. La nahia kwamba kula ni haramu. Sangine la nahia inawezekana ni imekataza, lakini laysa ala sabili at-tahrim, sio kwamba ni haramu, ni ala sabili al-makruh. Inaweza kuwa ni makruh, lakini ikatumika la nahia. La yatiyanna ahadukum ra'tahu kama yati al-bahai, asimwendee mmoja wenu mke wake kama vile mnyama anapomwendea mke wake. Anafanya bidii akapigwa mateke akapanda, basi mambo kwisha, lakini tuma ujumbe, fanya kadha. Lakini lao mtu aingia akamwambia bibi, haya jiweke tayari, bila kufanya utangulizi, sema atapata dhambi, lakini anafanya makruh, si adabu ya Kiislamu. Sasa saa nyingine la inakuwa si ya kuharamisha kama kuna karina. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maji ukiyaika mahali ambapo haifai ni haramu, na ukiweka mahali ambapo yafaa ni halali. Sasa wewe unaweka mahali yafaa hata kama hakutumia ile uslub. Sasa inawezekana la, lakini kuna karina ya kuondoa katika uharamu. La taakulu, musile. La taakulu, musile, yani al-aklu yutlaqu mutlaqu al-akhdh, imekusudiwa mutlaqu al-akhdh, kuchukua ndio kula. Usiseme la taakulu, Qur'an imesema usile mali, ukaenda ukasichukua ukasijaza mfukoni ama ukasitia kwa M-Pesa, ukasema aya imesema usile, mimi sili pesa, mimi nala chakula, kwa hivyo aya haijanigonga. La, kama Waswahili wasema jamaa yule amekula, amekula mali za umma, kula mali za mayatima, maana yake amezichukua. Kwa hivyo al-aklu yutlaqu ala al-akhdhi, mutlaqu al-akhdhi inakuja kwa maana al-aklu. Sasa katika Qur'ani imekuja sana la taakulu riba, musile riba, maana yake msinufaike na riba. La taakulu amwala al-yatama innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama dhulma inma yaakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Hakika wale wanaokula, Qur'ani haisema wale wanaochukua, inasema wale wanaokula mali ya yatima, basi wajue wanakula katika matumbo yao moto. La taakulu riba adhafan mudha'afa. Sasa taakulu ni kuchukua, si kula, na imetajwa kula kwa sababu kula ndiyo kwanza mwanadamu akipata pesa, kama tumbo halijala hawezi kujenga nyumba wala hawezi kununua gari. Kwanza atafanya nini? Atakula. Kwa hivyo manufaa ya kwanza ya pesa ni kula. Hiyo ndio sura iliyo wazi, ndio Qur'ani ikasema la taakulu, musile. La taakulu amwalakum Na musile mali zenu. La taakulu amwalakum bainakum, musile mali zenu kati yenu. Sasa Qur'an imesema mali zenu, lakini makusudio la taakulu, la yaakulu, la ya'khudhu al-ba'd mala al-ba'd, la ya'khudhu al-ba'd mala al-ba'd, wasichukue baadhi kuchukua mali ya wengine kwa njia ya batil. Lakini imeitwa amwalakum, mali zenu, lilish'ari bilwahda, kuonesha kwamba Waislamu ni ndugu. Ukichukua mali ya Muislamu mwenzako umechukua mali yako. Amil akhaka kama tuamil nafsaka, kama wewe hupendi mali yako ichukuliwe, basi nao usichukue ya mwenzako. Sasa Qur'ani imekuja kuonesha Waislamu ni ndugu, kiasi ya kwamba ukichukua mali ya Muislamu umechukua mali yako, kiasi ya kwamba ukimtukana Muislamu umejitukana wewe. Wala tanab wala ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab wala talmizu anfusakum, musizitie aibu nafsi zenu, maana yake msimuibishe Muislamu mwingine. Lakini ukiibisha Muislamu umejiibisha wewe. Wala tanabazu bil alqab, wala musipeane majina mabaya. Ukimpa Muislamu jina baya umejipatia wewe. Na hapa la taakulu amwalakum, mukila mali ya Muislamu umekula mali yako. Ukimwaga damu ya Muislamu umemwaga damu yako. Ukimchinja mkono wake umechinja mkono wako. Kuonesha Uislamu nataka wawe ndugu, kuleta roho ya kiundugu katika mujtamaa wa Kiislamu, kiasi ya kwamba Muislamu ni sehemu katika wewe ama ni mwili. Hadithi ilikuja wazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'min lilmu'min kabunyan, nyingine asema ni kama mwili mmoja, idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasad, yani kiungo kimoja kikipata ugonjwa mwili wote upata homa. Muislamu mmoja akiingia katika shida, Waislamu wote nao hawana raha. Sasa la taakulu amwalakum, musile mali zenu, yani usile mali ya ndugu yako Muislamu. Kama vile yako hutakiliwe, basi na Muislamu isiliwe, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, mnapoenda katika majumba ya Waislamu basi zisalimieni nafsi zenu. Sasa usisimame mlangoni ukagonga hodi kisha Ali assalamu alaykum, wewe waitwa Ali kwa wanajisalimia. Maana yake Qur'an imesema fasallimu ala anfusikum. Maana fasallimu ala anfusikum ay sallimu ala ahli albayt tilka albuyut allati yaskununa almuslimuna, wale Waislamu waliokusudia kuwazuru walioko ndani ndio wasalimie. Sasa wale ni katika wewe, kama umejisalimia wewe, fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. La taakulu amwalakum, musile mali zenu, yani msichukuliane mali baadhi kuchukulia wengine mali ya wengine. Bilbatili, kwa njia ya batil. Bilbatil, kwa njia ya batil ni ishar kwamba mali inaweza kuliwa kwa njia ya haki. Kuna njia ya haki na njia ya batil. La taakulu amwalakum bainakum bilbatil, haifai kula mali ya ndugu yako Muislamu kwa njia ya batil. Kinyume yake inafaa kula mali ya ndugu yako Muislamu kwa njia ya haki. Mali inaweza kuliwa kwa njia ya haki kawa hakuna kosa. Muislamu akakupa zawadi, amekupa, kwa hivyo ni njia ya haki. Muislamu mmefanya biashara naye ukampa pesa akakupa bidhaa, kwa hivyo umepata mali yake naye amepata mali yako kwa njia ya haki. Illa an takuna tijaratan an taradhi minkum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali, msichukuliane mali kati yenu kwa njia ya batil. Illa an takuna tijara, isipokuwa ikiwa ni njia ya kibiashara. An taradhi minkum, tena mkaribiana, nipe hiki nikupe hiki.
Kwa hivyo itakuwa ni njia ya haki. Miongoni mwa njia ya haki ni kurithi. Baba akafa, mtoto akapata ile mali, pia amechukua mali kwa njia ya haki. Naam, miongoni mwa njia ya haki ni mtu kumpa tu zaka mwenzake, hakullah, akakupa, basi amekupa kwa njia ya haki. Au akakupa sadaka, pia amekupa kwa njia ya haki. Kwa hivyo la taakulu amwalakum, musichukuliane mali zenu kati yenu bilbatil, kwa njia ya batil. Ama kama kwa njia ya haki inafaa. La taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musiliane mali yenu kati yenu kwa njia ya batil. Batili ni nyingi sana, yani sura za kula mali kwa njia ya batil ni nyingi. Naam, moja ya njia ya kuliana kwa njia ya batil ni njia ya riba. Aklu riba, hii ni njia ya batil. Ya ayyuhalladhina wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na akaharamisha riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun yamhaqu Allahu riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Kwa hivyo miongoni mwa njia ya kula mali kwa njia ya batil ni kula kwa njia ya riba. Naam, na riba ina sura nyingi. Kubwa katika sura ya riba ni mbili. Kuna riba inaitwa riba al-fadl na riba inaitwa riba an-nasia. Riba al-fadli ni kubadilishiana kitu na kitu jinsi moja maa tafadhul, yani nipe mchele wa local kilo moja nikupe pishori kilo kasrobo. Kwa hivyo zote ni mchele, alafu moja ukaifadhilisha kuliko nyingine, hiyo ni riba al-fadli, haifai. Zamani watu wakifanya, ukimpa shilingi 10 ile shilingi atakupa shilingi, utampa shilingi 9 na yeye atatoa 10. Watu wa matatu zamani walikuwa wakifanya hivyo. Sasa ile ni riba al-fadl, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhahabu bidhahabi wal-fiddatu bil-fiddati wash-sha'iru bish-sha'ir ila akhir al-hadith, yani dhahabu kwa dhahabu bila kuzidisha. Dhahabu ya Kenya na dhahabu ya Junubi Afrika, ya South Africa, lazima iwe ni sawa sawa, hakuna hii nzuri kushinda hii, lazima iwe ni gram sawa sawa. Na fedha nayo ni hivyo hivyo, na chakula nayo ni hivyo hivyo, na sarafu ya nchi moja nayo ni hivyo hivyo. Lakini idha ikhtalaftum asnaf fa idha ikhtalafat al-asnaf fabi'u kaifa shi'tum, zikitofautiana basi ubadilishaneni mnavyotaka. Sarafu ya Kenya na sarafu ya Tanzania, inawezekana za Tanzania ukapata nyingi kuliko ya Kenya. Dola na faidha ikhtalafat al-asnaf fabi'u kaifa shi'tum, lakini bisharti yadan bil yad. Hata katika kubadilishana hizi sarafu ya nchi na nchi nyingine lazima iwe ni hapo kwa hapo, kwa sababu sarafu zinabadilika. Pengine tumesikizana nikupe dola 100 na utanipa 10,000, mara dakika 5 ushabadilika soko. Sasa italeta nini? Fujo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalazimisha iwe ni hapo kwa hapo. Sasa ni makosa watu kubadilishana, kisha nitakupa kesho, mara ikiona kesho imebadilika, nitapata zaidi, basi bwana achana na zile za pesa, warudishie dola yangu 100, halafu anaenda kuchange kwa mwingine kwa sababu imebadilika, itakuwa nyingi, ni haramu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaepusha isitokee ugomvi, akasema yadan biyadi, zikitofautiana hizi sarafu basi iwe ni hapo kwa hapo. Miongoni mwa kula mali kwa njia ya batili ni khiana. Watu wamekuamini wakakupa mali ya umma, kumbe ikawa unazifuja. Mahali ya 0 10, 03 ukaongeza 04. Ama mahali ya kununua kitabu kwa shilingi 50 ukaandika umenunua kwa shilingi 100. Na ujuzi huo wa Kenya wanaujua sana, na kila mtu hata bila kusoma skuli watu wanajua fani hiyo. Kwa hivyo ni kula mali kwa njia ya batil, khiana. Miongoni mwa kula mali kwa njia ya batil ni kufanya ghishi. Wauza mwanabiashara ukaficha aibu ya chakula ama bidhaa yako ukaificha, alafu yule mtu akanunua kwa kujua kwamba ni iko sawa, kumbe imeficha ile aibu.
Basi hiyo pia ni kula mali kwa njia ya batil. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea sokoni, mara akaona mtama ama mtu anauza katika kapu, akatia mkono kitia, akaona maji maji, akasema mbona chini kuna maji maji? Akasema Rasulullah, imenyeshewa. Akaambia itakana uweke wazi, mwenye kununua aione. Man ghasha falaysa minna. Hiyo ni tadlis, kuficha aibu haifai. Na ndivyo ilivyo leo, watu wanaficha aibu ya bidhaa bora iondoke, na anaweza kuificha kwa njia ya kiapo. Najua huyu bidhaa zake za Japani, wallahi wanatoka Japani, ni vile ikuandikwa juzi imepakuliwa kutoka poti, wallahi billahi. Sasa kuuza bidhaa kwa njia ya kiapo ilhali ni urongo pia ni njia ya batil. Miongoni mwa kula mali kwa njia ya batil, sura ni nyingi sana. Kamari, kamari ile watu wanaocheza pia ni kwa njia ya batil. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Innamal khamru wal maisiru, maisiru ni kamari. Sasa kamari ni haramu. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu hukumu ya pombe na kamari. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi, waambie ndani yake kuna madhara makubwa, lakini kuna manufaa kwa watu. Mtu akiweka bao la kamari atapata pesa, saa nyingine utashinda utapata, ni manufaa, lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Hii ni marhala ambayo pombe na kamari ilipitia kabla kuharamishwa, lakini mwisho ikaja aya ya mwisho ya kuharamisha ikasemaje? Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Pia hapa haijaharamishwa, imetiwa ila tu, lakini ilipokuja fajtanibuhu, jiwekeni mbali na hizo, ikawa ni haramu pia kamari. Waislamu hucheza kamari, waona jambo la kawaida tu, Anataweka 200 ajaribu timu gani itashinda. Ni haramu kwa sababu katika kamari kuna jahala. Jahala hujui utapata ama hupati, hujui utapokonywa ama utapata ama haupati. Jahala ni ila ya kwamba hii ni haramu, na kila muamala ambao ndani yake una jahala haifai. Naam, kila muamala ambao ndani yake kuna jahala, hujui utapata ama hupati, haifai. Ndio wengine akasema pia taamini, taamini ni insurance. Wengine akasema haifai kwa sababu unalipia kitu haijulikani ajali itatokea lini, wala itatokea na ukubwa gani, wala itakuwa ndogo, wala inawezekana isitokee kabisa, ile pesa yako ika nini ikaliwa, au ikatokea kubwa kushinda ile pesa yako uliolipa ni kidogo. Sasa yule mwenye ile kampuni akatoa zaidi. Sasa Uislamu hautaki mambo ya jahala jahala, unataka mambo wazi. Sasa imeharamisha muamala kama huo, lakini imeweka kitu inaitwa sunduku taawun, sanduku la kusaidiana. Lawekwa sanduku, kila mtu anatoa na serikali anaweka. Ikitokea mtu amegongwa, basi hilo sanduku linasimamia. Ikitokea ajali, hilo sanduku lina. Uislamu umeweka badili yake. Uislamu ukiharamisha jambo unaleta badili. Naam. Umeharamisha zina ikahalalisha nikaha, umeharamisha biashara ikahalalisha, umeharamisha riba ikahalalisha biashara, ikaharamisha muamala ambao haujulikani utatokea vipi, ikaweka sura nyingine nzuri ya mtu kuchangia ili apate thawabu. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Miongoni mwa muamala ambao ni haramu ni kula mali kwa njia ya batil, ni rishwa, kula hongo. Naam, kula hongo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelaani watu watatu katika hongo: mwenye kutoa na mwenye kupokea na yule broker wa hongo. Wapo watu kazi yao hawafanyi kazi, wao wanangoja kuwa katikati tu, naam, kufanikisha jambo kwa njia ya kona. Sasa wote hawa wamepewa laana, na ni kula mali kwa njia ya batil. Yule aliyotoa na dhambi, na yule aliyopokea na dhambi, na yule naye aliyopata komishna kidogo kwa sababu ya kufikisha pia.
Pia naye ana dhambi. Kwa hivyo ni njia ya kula mali kwa njia ya batil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakemea mtu kusaidia mtu haki yake kisha akataka kulipwa. Alikemea akasema si tabia ya Muislamu. Kajua huyu bwana ni haki Mkenya, mzaliwa wa Malindi, najua wazee wake, lakini hajapata kitambulisho, na mimi nikienda nikitoa sauti yangu huenda akasaidika. Basi ukachukua zile makaratasi yake, documents zake, ukapeleka pale, ukasema huyu ni wangu mtu apewe. Akapewa, kisha akamgeuka yule mtu, bwana angalia chochote. Mtume amekemea jambo hilo, sema ndugu yako Muislamu msaidie, ama mwanadamu msaidie. Hili ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Lakini kuna mtu leo hii atakufanyia bure? Hakuna. Naam, hakuna ambaye atakusaidia kwa njia hiyo. Watu hawataki Uislamu katika maisha ya leo. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, na wala musichukuliane mali zenu kwa njia ya batil. Watudlu biha, na wala musipeleke hiyo mali ila alhukam, kwa mahukam. Katika Qur'ani kija neno hakim huwa imekusudiwa kadhi, mwenye kuhukumu. Hakim anaweza kuwa ni rais, waliyul amri, lakini yani ile ya kwanza kija almaana almutabadir au mutabadar ila alfahm ni kwamba ni kadhi. Maana ambayo inadhihiri moja kwa moja katika fahamu ni kadhi, kitajwa haki. Naam. Wala watudlu biha, katazo la pili, wala musipeleke hiyo mali ila alhukami, kwa mahakimu. Maana kupeleka mali kwa mahakimu, msiende mkashtakiana mkatumia hoja za urongo, halafu hakimu akahukumu kwamba hii mali ni ya huyu, kumbe ni hoja za urongo. Naam. Sasa hii ni kuelewa kwamba hakim la yuhillu haraman wala yuharrimu halalan, kwa njia ya batil, ama kwa njia ya haki inakubaliwa. Watudlu biha, na wala musipeleke hiyo mali ila alhukam, kwa mahakimu wa kuhukumu. Maana ya kupeleka mali kwa mahakimu ni mfano mali ya mirathi, ukaona mimi ndio mwenye hoja na ushahidi kamili, pamoja na kwa huyu ndio mwenye haki, basi ukaenda kule ukaonesha ushahidi wa urongo, ikahukumiwa ni yako. Sasa msipeleke mali ikaliwa kwa njia hiyo, hiyo pia ni njia ya batil. Na kila siku hakimu wa makadhi la yuhillu haraman wala yuharrimu halala. Hukmu alhakim haihalalishi haramu, na hukmu ya hakimu haiharamishi halali. Halali ni ile aliyohalalisha na Mwenyezi Mungu, na haramu ni ile aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Sasa hakimu akakuhukumia wewe, basi usifikiri imekuwa ni halali kwako wewe, la, bado ni haramu kwako wewe, sababu hakimu ni mwanadamu na huenda mmoja akawa ni hodari kwa hoja kuliko mwingine. Sasa inabakia ile uliohukumiwa umekula kwa njia ya batil, pamoja na kwa hakimu amesema ni haki yako. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wala tudlu watudlu biha ila alhukam, wala msipeleke hiyo mali yenu kwa mahakimu. Inawezekana pia ile mali ukaipata kwa njia ya kumhonga hakimu. Manake mahakimu, hadithi imesema na aina ya tatu. Kuna hakimu ambaye kwamba naam, kadhi ni wako watatu. Kuna yule anahukumu na kitabu na sunna na hukumu kwa uadilifu, basi huyu hana neno, ameokoka. Na kuna hakimu ambaye anahukumu na yeye hajui, huyu naye yuko kwenye hatari, hajui yeye amehukumu tu, akipata akikosa, lakini ajue amefanya makosa. Halafu na hakimu anahukumu kwa hawa na kupokea rishwa, huyu naye yuko katika hatari. Sasa wawili wako katika hatari, mmoja ndio yuko katika usawa. Kwenye hatari yule atahukumu ambaye hajui, wa kwanza. Wa pili ni yule atahukumu kwa matamanio. Sasa lau ukaenda ukahonga na yule hakimu akapokea Basi pia hiyo ni njia moja ya kula mali kwa njia ya batil. Hata kama imetolewa uamuzi kwamba ni yako, katangazwa kwenye gazeti, kwa Mwenyezi Mungu haijakuwa halali. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukam, na wala msipeleke hiyo mali kupeleka kwa mahakimu wenye kuhukumu. Wengine wakatafsiri watudlu biha, au ili hali nyinyi munaipeleka hiyo mali kwa mahakimu, lengo ni nini? Litaakulu fariqan, ili mupate kula sehemu. Fariqan imekuja kwa maana juz'un, fariqan juz'an min amwali nnasi, litaakulu ba'dhan min amwali nnasi, ili mupate kula sehemu katika mali ya watu, bil ithmi, kwa njia ya makosa. Wa antum ta'lamun, na nyinyi munajua. Mara nyingi watu wakihukumiana, ikitolewa uamuzi, yule aliyopewa uamuzi kama si mkweli anajua kuwa si mkweli. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua. Kwa maana ya kwamba kama alikuwa hujui, umeenda kutoa ushahidi vile unavyojua ni hivyo, na yeye akatoa wake, na kisha ukapewa na ikawa ni makosa hukujua, basi la yuakhidh, Mwenyezi Mungu anasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Kama hujui utakuwa umesamehewa, lakini wakati wowote ukijua haki ya mtu irudishe. Ndio Qur'ani ikasema wa antum ta'lamun, na mara nyingi anaenda pale anajua. Sasa mali za watu katika Uislamu zinachungwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa ameketi ametegemea ukuta, akawa anasema madhambi makubwa, akaanza al-kabair wal ishraku billahi wa huququl walidain. Asema madhambi makubwa kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, halafu la pili ni kuwakata wazee wawili. Kisha akawacha kutegemea, akasonga mbele, akasema ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, akakariri, akawa anaendelea mpaka rawi ya hadithi asema nikatamani lao anganyamaza. Sasa katika kutoa ushahidi wa urongo, haki ya mtu ipotee, ni katika alkabair ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaonya sana, na sio kwamba ni kubwa kushinda alishraku billahi, lakini ni jambo ambalo ni rahisi kutokea katika mujtama, na kwa kuwa ni rahisi kutokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kulikinga kwa kukariri ili jambo ili lichukuliwe uzito lisiwe linatokea. Akasema ala wa shahadatu zur, na wahadharisheni mujue dhambi kubwa ni kutoa ushahidi wa urongo. Ukajua hii si haki yake huyu, na lakini ukasema ni haki yake, ukatoa ushahidi ikahukumiwa kombo, basi ujue umesababisha mali ikaliwa kwa njia ya batil. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha hatari ya kula mali kwa njia ya batil, hadithi ambayo ni sahihi. Asema Abi Huraira radhiyallahu anhu, kuonesha uamuzi wa hakimu hauhalalishi haramu wala hauharamishi, hauhalalishi haramu wala hauharamishi halali. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ana basharun, hakika yangu mimi ni mwanadamu. Wa innakum takhtasimuna ilayya, na hakika nyinyi mnakuja kwangu mimi mkishtakiana. Kila mtu anakuja, watu wawili ama watu zaidi ya wawili, mnakuja kushtakiana kwangu mkinifanya mimi ni hakimu. Walaalla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd, na huenda mmoja wenu akawa ni hodari wa kuzungumza kushinda yule mwenye haki. Faaqdhi ala nahwi ma asma'u, nikamhukumia kulingana na zile hoja nilizozisikia. Faman qata'tu lahu au faman qadaytu lahu min haqqi akhihi shay'an fala ya'khudhuhu, Basi yule alotoa hoja mzito na ilikuwa anajua kuwa si chake, basi asichukue. Hata kama amehukumu chukua, lakini wajua si yako, si nini, usichukue. Hayapatikani haya leo hii, ha? Watu watatumia wakili na najua ni urongo, watatumia ushahidi wa urongo, na leo ukitoka ile ruling kwamba sasa imekuwa plotting yako na ilikuwa yajua ni yake, kwa ile aweza kuirudisha, hairudishi. Naam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pamoja na kuwa nimehukumu hivi, lakini asiichukue kama yajua si haki yake. Sasa hukumu ya hakim kama tunavyosema haikuhalalisha kwa ni halali yako ile, fala ya'khudhu. Faman qadaytu lahu min haqqi akhihi shay'an fala ya'khudhu, qatu, na asichukue hiyo. Kwa nini? Fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, hakika ajue ya kwamba nimemgawanyia sehemu katika sehemu ya moto. Naam, hadithi hii imekuja kuzungumzia mambo ya ardhi, na sana watu wanagombana katika mambo ya ardhi na mambo ya nyumba, na hadithi ikaingia mahali hapo, na watu hutumia kila hoja, wakatumia kila mawakili, kumbe kama ni mrongo si kweli, basi umegawanyiwa sehemu ya moto. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, na wala musile mali zenu. Kasema mali zenu ni kwamba mali zenu Waislamu, Muislamu asile mali ya Muislamu, ni kama damu, Muislamu asimwage damu ya mwenzake. Bainakum bilbatil, kati yenu kwa njia ya batil. Tukasema kwa njia ya haki inafaa, na vile vile damu haimwagwi kwa njia ya batil, lakini kwa njia ya haki inafaa, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba damu ya Muislamu kwa Muislamu mwingine ni haramu ila kwa njia ya haki. Kama mtu amezini sharia ya Kiislamu na ameoa, basi arrajmu hatta almaut, ama ameua, basi yuqamu alayhi alqisas. Naam, au amefanya iktisab, ameshika mtoto mdogo akamrepu, ama mtoto mdogo akamtendesha nguvu, basi huyu huuliwa, husimamishwa akakatwa katwa miguu kwanza aonje adhabu, kisha ndio wakauawa. Inma jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, musichukuliane mali zenu kati yenu kwa njia ya batil. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hadhari watu wasichukuliane mali kwa njia ya batil. Siku moja masahaba walienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwambia, Rasulullah, vitu vimepanda bei, bei ya vitu vimepanda. Naam, sa'ir lana ya Rasulullah, tuwekee bei ya vitu, manake pesa hakuna na vitu vimepanda, kama vile unga ulivyopanda. Watu wakafanya maandamano, watu wakawa wanalalamika katika mabaraza, unga umepanda. Basi ilitokea wakati wa masahaba ile bidhaa muhimu ikawa imepanda. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tupunguzie na sisi biashara bei, waambie wana biashara wapunguze, sa'ir lana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, Allahu azza wa jalla huwa al-musa'ir, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupandisha bei na mwenye kushusha bei. Yeye ndio huleta mvua. Sasa mvua ikatoa mazao, wanyama wakala, maziwa yakawa mingi, bei ya maziwa ikawa chini. Tafi wakawa wingi, bei ya samaki ikawa chini. Makulima yakatoka, bei ya unga ikashuka, tomato ikawa. Kwa hivyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Akasema hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Na masahaba walikuwa hawana talaubu na asar, kwamba watu wanacheza na bei ili kuwaumiza watu, hawakuwa na nia mbaya kama hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua hawa hawachezi na bei, isipokuwa ni mpangilio ya Mwenyezi Mungu. Mvua imepungua, vitu vikapanda. Sema Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuweka bei. Na mimi naogopa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na mimi naogopa kuonana na Mwenyezi Mungu ikawa nimechukua mali ya huyu ama nimemwaga damu ya huyu. Hasha, yani haiwezekani kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mali ya mtu, lakini anasema mimi naogopa nikisema lazima mweke bei hii nitaumiza watu kulingana na mipango Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Kwa hivyo naogopa nisisimamishwe mbele ya Mwenyezi Mungu nikaulizwa kwa nini umepandisha bei watu wakadhulumika wenye biashara na ilikuwa hufai kupandisha, au kwa nini umeshusha ilhali ilikuwa haifai kushushwa. Sema mimi naogopa. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuchukua mali kwa njia ya batil, yeye anaogopa na asije akasimamishwa. Je, sisi nafaa tujiepushe kiwango gani kujiepusha na mali ya batil? Naam, bila shaka inatakana tujiepushe zaidi. Na iwapo na biashara wanacheza na bei, inafaa haki muingilie. Kiwa si kwamba Mwenyezi Mungu amezuia mvua, bali ni mchezo wanaocheza, wanafanya iddikhara, chukua bidhaa wakaijaza wakaiweka katika store ipotee kwanza sokoni. Sasa watu wasema nataka sukari, sasa wacha tuitoe kidogo kwa bei ya juu. Haifai. Na haifai na ni haramu, kwa sababu Uislamu hautaki wanadamu wapate shida. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hata wale wenye kuchukua bidhaa kutoka sokoni ilikuwa akiwaambia waacheni waende sokoni wenyewe, kusiwe na broker hapo katikati, kwa sababu wakienda wao wenyewe sokoni bei itakuwa ya chini, lakini mkiingilia kati nyinyi mkaenda mkachukua nyinyi ile biashara mkaambia nyinyi nendeni kando nitawaletea pesa, mkauza nyinyi, basi bei itapanda. Sasa anataka wakulima wenyewe ndio wauze ili maisha yawe rahisi, lakini nidhamu hizi watu hawazitaki tena. Na yani mpaka ile makulima ingie sokoni, basi sijui imepita kwa mikono watu wangapi, mpaka ikifika sokoni isha nini, ishapanda. Kwa hivyo nidhamu zetu hazina huruma na wananchi wao, kama Uislamu ulivyokuwa na huruma na Waislamu. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, na musichukuliane mali zenu kati yenu kwa njia ya batil. Watudlu biha, na wala musipeleke hiyo mali ila alhukami, kushtakiana kwa hakimu. Litaakulu, ili mupate kuila hiyo mali, fariqan, mupate kula sehemu ya hiyo mali. Imetajwa sehemu, lakini hata ikitokea kula yote pia imekusudiwa. Fariqan min amwali nnas, naam, sehemu katika mali ya watu, bil ithmi, kwa njia ya kimakosa. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua. Kuna madhambi mwanadamu hatukuliwi ni yale ambayo hakukusudiwa. Na katika Suratul Baqara mwisho nasema Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Imetumika la nahia, lakini hapa ina maana ya dua, kumkatazi Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu usituchukulie sisi yale ambayo tunayafanya kwa kusahau, bali unamuomba maana yake. Nahi imekuja kwa kama amri. Sasa unaambia ya Rabbi ighfirli, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe. Sio kwamba unamwamrisha, bali unanyenyekea na kuomba. Sasa ewe Mwenyezi Mungu usituchukulie sisi yale tunaofanya kwa kusahau au kwa kukosea pasi na kukusudia. Na katika Suratul Ahzab imekuja vipi? Walakin ma ta'ammadat qulubukum, kosa lilolifanya kwa kukusudia ndiyo Mwenyezi Mungu atakuchukulia. Na hapa anasema bil ithmi wa antum ta'lamun, mnakula mali ya makosa ilhali nyinyi mwajua. Ningependa nisimame katika aya hii, wakati mwingine inshallah tukipata nafasi tutaanza manake hii ni ahkamu nyingine. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj wa laysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa wa'tu albuyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Inshallah tutakoma hapa. Kama kutakuwa na maswali basi tuweza kuyajibu, tutayajibu.